Ni Adam alikaa hivi akaona hii kitu nayo inakaa kuitwa ng'ombe, akaita ng'ombe. Kuku ikapita akacheki rada akaka, kuna venye kuku, hii kitu ni kuku, akaitaga kuku. So Adam alipatia mboka na God before hata Eve aumbwe. Marriage ni kitu fiti sana. Kwanza to a man, marriage waga ina make sense sana, kwa sababu it is through marriage wasee huwaga wana mingle na wanakuwa na company with each other. Yaani huwezi boeka mtaani, yaani uko na dem, yaani hata kama uko na stress umetoka nje manze, mboka imekupiga huko nje, umekaa mtaa, ukikata kwa kiti yako hivi, mama kuna vile tu anapika pika hapo, anaoshaosha, stress kuna vile yenyewe inaweza kuisha. Unlike uingie kejani, hakuna msee kejani manze, stress imekupiga huko nje, umeingia tena kejani, hauna form, then umekaa tu kwa keja hivi, hata zinaweza kurunda mbaya. Lakini ukiwa na hiyo kampani ya kadem mtaa, yani wife yako na watu hii maybe mkibonga bonga, stress zinaweza isha. But as a man, kabla ukam to marry, you must know this one thing. God alicreatigi mwanaume kuwork. That is the purpose of man, kuwork. That's why dem anaweza olewa hata kama hajawork, hata kama hajasoma na hana do, chali anaweza mchukua na mweke kejani na amlipie bills, ambuy hata dinga, amjenge keja. But we kama mwanaume, there's no way dem anaweza kuchukua kujengee akulipie bills, haiwezekani, hata ni aibu. Why? Because a man ni kujituma na lazima kwanza akuwe na ile purpose. Now listen, when God created Adam, he created him first, na akampatia kitu inaitagwa purpose, na akampatia mboka. Akamwambia Adam, nimekucreate, unaona hii ya zabe yote hii ya garden hii, garden is the world, maintain. Na akamwambia hata ni aje, name the animals in my presence. God si aliitaga ng'ombe ng'ombe, ni Adam alikaa hivi akaona hii kitu nayo inakaa kuitwa ng'ombe, akaita ng'ombe. Kuku ikapita akacheki rada akaka, kuna venye kuku, hii kitu ni kuku, akaitaga kuku. So Adam alipatia mboka na God before hata Eve aumbwe. So the man knew what he had to do before the woman came. Na when the woman alicreatiwa, alikamigi kama helper waku wafanye ile kitu mandem alikuwa amepatia gomboka ya. So as a man, before marry, lazima first of all ukuwe na job. You must know what you need to do. Unafaa kujua mi nafaa kudo kitu fulani, ili when your wife comes, ukikatia hata dem unaweza mwambia ni aje, by the way mi ni plumber, mwaga natengeneza mamaji maji huko radarada. Dem akikama anajuaga mandemo wangu ni plumber, anaweza hata ku help through your plumbing, ku plan, anakuonyesha ni aje plumbing, tafuta hata mnaweza tafuta job hivi na mamorio wako, anakuchanua yeye ni helper. Na ile ganji unapata pia pale anabuy kitunguu, anabuy nini, unacheki kama kuna kispare part fulani mna need kwa plumbing, anakuambia ni aje wewe save save, alafu utashika hiyo mashini ndio ikusaidia kwa hiyo mboka. Yaani anakupanga panga kiplani. But without hiyo mboka, umechukua na demu umeweka kejani, for what? Atakuja kumanage nini? That's why wasee wengi huku nje, unlike the other story wasee wanawaga wana break for, a man akishajua mboka yake ni gani, it is the best thing inaweza happen hata woman wake. Juu msee ako committed na hiyo mboka. Already girl akikam kwa life yako, anajua anakuja kudo nini, anakuja kukusaidia from where. Lakini sasa kama mandem hauna mboka, najua mboka siku hizi kupata ni ngori, lakini nakwambia lazima ujitume, ujue purpose yako. Na mimi sikwambii kuhusu mboka, nakwambia purpose. Ukienda kwa ma communities zingine kama ma pastoralists, mi nimekaa huko Turu for 2.5 years, nimekaa hiyo zabe.
Mtoi akiwa mdogo, buda yake anampatiaga tukondoo tuwili tutatu ili anzishe mapema mapema mboka yake ya pastoralist. By the time anataka kumarry dem, juu wao wananama mifugo, mifugo zake by the afike 16 18 zimejaa hivi, juu zimezaana, zimezaana, zimezaana. Already ako na mboka yake in place kabla hata apate dem. Unaona? So the work must come first before the woman. But mamorio wa siku hizi wanacheza the woman must come first before the work. That is wrong. Hata haiko kwa Bible. You must first find your purpose, find your work ili uweze kumarry dem. Ili akikam kwa keja yako anajua anakuja kumanage nini. She's a manager. Na kwa wase wale wana date huko nje, magaldem, patieni mayouth time. Youth ajijenge, kwa sababu manze system iko against mayouth ni aje? System iko against man kabisa, na Satan anataka man aishe, kwa sababu yeye ndio amebeba genes, yeye ndio amebeba seed ya wanadamu wote. So kama uko na chali, mpatie that leniency ya kutafuta tafuta mboka kujibuild kabla mget married. Msaidie, msaidie mahali inafaa, ya, hata kabla mget married, ili aweze kujiestablish kwa mboka. Akipata mboka fiti, utakuja kumanage. Unaona? Si wewe tu unajishughulikia wewe peke yako, na mandem wako ule anafaa kukuoa bado anasuffer mtaani. Msaidie, saidia na knowledge hapa pale nini, ili aweze kujiestablish kabla mget into marriage.